Kama kulikuwa na shaka yoyote kuhusiana na mwamuzi wa mechi kati ya wenyeji MC Alger dhidi ya wawakilishi pekee wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi Yanga, basi shaka hiyo inapaswa kuondoka kabisa kuelekea mechi hii. Ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kumpanga mwamuzi Daniel Nili Laryea. Daniel Nili Laryea, raia wa Ghana, ambaye huyu ndiye atakayekuwa mwamuzi wa pambano hili. Mechi muhimu, mechi ya kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga imma fa imma watapaswa kuambulia pointi, ikibidi kushinda mechi hii ingawa inacheza ugenini, ili kujiweka vizuri katika msimamo wa kundi lao, kwa sababu kama uonavyo kwenye msimamo wa kundi A mpaka sasa Al Hilal Omdurman ndio wanaongoza baada ya kushinda mechi yao ya kwanza waliocheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ushindi wa mabao 2-0, na matokeo yake wao wapo kileleni. Wengine MC Alger, TP Mazembe, mechi yao iliyocheza kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliisha kwa suluhu na hivyo wakaambulia pointi 1-1, lakini Yanga wako mkiani. Yanga hawana pointi baada ya kipigo katika mechi ya kwanza. Sasa kama inavyofahamika, mechi zinazochezwa kwenye ukanda wa kaskazini, timu za ukanda wa kaskazini kama kule nchini Algeria ambako Yanga kwenda kucheza dhidi ya MC Alger, lakini Tunisia, Libya, Morocco, Misri, wakati mwingine waamuzi wanaopangwa hukumbana na changamoto za kujikuta wakifanya makosa ya kibinadamu ambayo mwisho wa siku huzigharimu timu ngeni katika mechi za klabu mbalimbali za Afrika ya Kaskazini. Hiyo ndio dhana ambayo imejijenga. Wakati mwingine huwapa hofu hata mashabiki wa timu husika kwamba timu zao zinapokwenda kucheza kwenye ukanda huo ushindi huwa mgumu kwa sababu ya mbalimbali, ikiwamo ubora wa timu zenyewe, kwa maana timu kama MC Alger na timu nyingine za ukanda wa kaskazini ambazo nyingi ziko vizuri kiuchumi, lakini pia kwenye rasilimali wachezaji. Changamoto nyingine huwa inazungumzwa ni juu ya mashabiki. Mashabiki wa klabu hizo za ukanda wa kaskazini huwa ni waungaji mkono wazuri wa timu zao na kutimiza ile dhana ya kwamba mashabiki ni wachezaji wa 12. Wao hulitekeleza vyema hilo kwa dakika zote 90 za mchezo, huwa wanaziunga mkono timu zao. Lakini changamoto nyingine huwa inazungumzwa ni wakati mwingine waamuzi kujikuta pengine kwa shinikizo la mashabiki natoka kuelezea, hufanya makosa ambayo ukifanya marejeo unaona kana kwamba pengine mwamuzi huyu angeangalia mara mbili tukio hili angefanya kinyume chake. Lakini wapo baadhi ya waamuzi ambao wameonyesha uimara sana. Miongoni mwao ni huyu Daniel Nili Laryea, miongoni mwa waamuzi wanaotajwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba kwa sasa ndio waamuzi wazoefu, lakini pia wenye vipaji vya kipekee. Na sio tu CAF bali pia shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, katika waamuzi linaowategemea sana ambao linaochukulia kwamba wana uwezo wa hali ya juu na kipaji ni pamoja na huyu Daniel Nili Laryea, raia wa Ghana ambaye hivi sasa umri wake ni miaka 37. Yes, alianza kuchezesha mpira wa miguu tangu akiwa na umri wa miaka 17 kule nchini kwa Ghana katika ligi za chini. Lakini miaka 10 baadaye, kwa maana alipotimiza miaka 27, tayari yeye akiwa miongoni mwa waamuzi wa kutumainiwa sio tu barani Afrika lakini pia duniani, kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA likamjumuisha kuanzia wakati akiwa na miaka 27, kwa maana ya mwaka 2014. Laryea akaingizwa katika kanzidata ya FIFA kuwa miongoni mwa waamuzi wanaowatumainia wa kimataifa katika mechi mbalimbali za FIFA. Na tangu wakati huo Laryea ameendelea kuwa miongoni mwa waamuzi bora wa FIFA, ameendelea kuwa miongoni mwa waamuzi tegemeo wa CAF, na sasa ndiye aliyepangwa katika mechi hii ya MC Alger dhidi ya Yanga. Ni bahati iliyoje! Ni kwamba sasa hofu kuhusu mwamuzi wa kati haipo, kwa sababu labda afanye vinginevyo ndani ya dakika 90 za mechi hii, lakini kwa rekodi yake katika mechi za kimataifa amejijengea heshima kubwa kutokana na uchezeshaji wake wenye kuzingatia miiko, wenye kuzingatia taratibu, sheria na kanuni za mpira wa miguu. Amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa ndiye anaenda kuchezesha mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger. Kocha Ramovic anachokihitaji ni ushindi katika mechi hii ili kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania. Mbinu zake kocha Ramovic zinakwenda kupambana na mbinu za kocha Patrice Amir Bumere wa MC Alger.
Kuona mwisho wa siku nani ataibuka mshindi. Ni dhahiri kwamba mbinu za makocha na utekelezaji wa mipango ya makocha kwa maana wachezaji katika mchezo huu ndizo zitakazoamua, ndio mambo yatakayoamua mshindi wa mechi hii, matokeo ya mechi hii, na sio kwa mwamuzi wa kati ambaye anatazamiwa kwa kiasi kikubwa achezeshe vyema. Inawezekana akafanya makosa kwa sababu ni binadamu, lakini mwisho wa siku ana rekodi nzuri. Katika siku za karibuni, kwa mfano, miongoni mwa mechi ambazo amewahi kuziongoza kudhihirisha juu ya ubora wake ni fainali za chani za zilizopita karibu nne, zote yeye amekuwa miongoni mwa wale ambao walihusika katika kuchezesha. Fainali za AFCON iliyopita nchini Ivory Coast, yeye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwamo. AFCON ya nyuma yake iliyofanyika Cameroon, yeye ni miongoni mwa waamuzi waliochezesha. Lakini pia kwenye mechi mbalimbali za ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake, yeye amekuwa miongoni mwao. Michuano mbalimbali ya klabu ya CAF, yeye amekuwa akishiriki. Kwa mfano, msimu uliopita katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya kwanza iliyochezwa kule nchini Kongo kati ya TP Mazembe na Al Ahly, yeye ndo alikuwa mwamuzi wa kati. Lakini pia anachezesha mechi mbalimbali za kimataifa zikiwamo qualifiers, kwani ya kufuzu fainali za AFCON, fainali za kombe la dunia. Baadhi ya mechi ambazo amewahi kuzichezesha hivi karibuni ni pamoja na mechi kati ya Gambia na Tunisia. Ilichezwa tarehe 18 tu mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi Novemba. Ilichezwa kule Tunisia. Ushindani ulikuwa mkali baina ya wenyeji Tunisia dhidi ya Gambia, baina ya kocha Kais Yakub wa Tunisia dhidi ya kocha John McKinstry wa Gambia. Ni mechi ambayo kwenye makaratasi ilitazamiwa Tunisia washinde kwa sababu Tunisia wako vizuri zaidi kwa viwango vya ubora barani Afrika na FIFA kulinganisha na Gambia. Gambia walikuwa underdog katika mechi hiyo. Gambia walimiliki mpira kwa asilimia 37, ilhali wenyeji Tunisia walimiliki mpira kwa asilimia 63. Kimbinu ni mechi ambayo Gambia walizuia zaidi wakishambulia kwa kushtukiza, Tunisia wakimiliki zaidi. Tunisia yenye nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya na Asia walitawala mechi hii, lakini Gambia kwa kucheza kwao kimbinu wakahakikisha mechi hii wanafunga kwenye maeneo yao kuhakikisha Tunisia hawalifikii lango lao. Matokeo yake wakajikuta wanacheza faulo kwenye eneo la faulo. Faulo Tunisia mechi nzima wakacheza faulo 5, wao Gambia wakacheza faulo 19. Lakini huwezi amini, katika kadi za njano kwa mwamuzi huyu Daniel Laryea siku hii kulikuwa na kadi moja ya Tunisia, mbili za Gambia. Gambia walitengeneza nafasi za wazi za kufunga 3 dhidi ya 0 ya Tunisia. Matokeo yake mechi hii Gambia wakashinda 1-0 dhidi ya Tunisia, Gambia wakiwa ugenini. Hii ni juzi tu tarehe 18 kama nilivyotoka kueleza. Ni kwa sababu mwamuzi Daniel Laryea alichezesha kwa haki bila kujali shinikizo kutoka kwa wenyeji, badala yake akaruhusu mbinu za makocha zitawale, wachezaji namna wanavyotekeleza mbinu za makocha wao ndio mwisho wa siku apate matokeo. Gambia wakashinda dhidi ya Tunisia. Lakini ashawahi kuongoza pia mechi, kuchezesha pia mechi kalikali. Kwa mfano Tunisia dhidi ya Mali ashachezesha, Guinea dhidi ya Malawi, zote zilikuwa ni katika fainali za AFCON hivi karibuni. Daniel Nili Laryea ndiye mwamuzi wa kati wa mechi hii, MC Alger dhidi ya Yanga. Itakuwa vipi? Ni swala la kocha Ramovic na kikosi chake, akina Stephane Aziz Ki, akina Bakari Nondo Mwamnyeto, akina Mudathir Abbas, Khalid Aucho Doctor, kuhakikisha wanatekeleza mpango kazi ya Ramovic, kuhakikisha wanapata matokeo chanya katika mechi hii muhimu. Lakini ni juu yake mwalimu Patrice Amir Bumere na wachezaji wake akina Zakaria Naij, akina Abdelatif Ramdan kuonyesha kile ambacho amejiandaa. Kwa hiyo mbinu za timu zote mbili ndo zitachuana, na matarajio ni kwamba mwamuzi hatakuwa sababu ya matokeo yoyote yale, maana yeye licha ya uzoefu wake ni mzuri pia katika kusimamia hata VAR. Yeye ni miongoni mwa top top officials wanaotegemewa barani Afrika, na juzi juzi tu alikuwa katika mafunzo maalum kule Misri yanayohusisha marefa wenye uzoefu mkubwa na kipaji yaliyofanyika kule Misri kwa ajili ya kuongezea ubora wao katika utimamu na kutafsiri sheria za mpira wa miguu, yote katika kumwongezea maarifa zaidi. Ndiye atakayechezesha mechi hii. Hakika CAF wameipa heshima kubwa mechi hii, ni juu ya sasa timu zenyewe kutafuta matokeo kama nilivyotoka kueleza awali. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, Una share, una comment na kulike, lakini pia usisahau kutunga mkono kwenye jukwaa letu la MBWADUKE Stats kwenye TikTok. Kumbuka tunaungwa mkono na shule ya awali na msingi ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam kwenye makutano ya barabara za Kawawa na Morogoro. Ni shule ambayo inakuhakikishia mtoto wako elimu bora na malezi ya uhakika. Ni shule ambayo imekuwa na matokeo mazuri ya ufaulu. Mara zote imekuwa ikifaulisha watoto wote wanapomaliza darasa la saba, lakini pia gharama zake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kupitia namba hizo unazoziona ili uweze kumpeleka mtoto wako kujiunga katika shule hiyo Sheikh Hatihisa Islamic Seminary. Mwasilishaji wako nilikuwa ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.